Baba, katika jina la Yesu, hatupo hapa kwa bahati mbaya, lipo kusudi la kimbingu. Umefika wakati binti huyu umemletea mumewe zawadi. Mke ni zawadi na mume ni zawadi. Uliyepanga kuolewa naye wamepeperushwa wakukuoa. Hao walikuwa wanaume, sio mume. Iko tofauti ya mwanamume na mume. We ni mali ya mtu, sasa ni mke wa mtu. Hata uvaaji wako mke wa mtu. Usivae kama unaenda kuogelea. Wapo wanaovaa wengine kama wamesahau umri wao. Miaka 20 anavaa kinguo cha chekechea. Tunarudisha ufahamu wao. Huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa. Kila vazi na mahali pake, hata ile vaguta avai suti. Yesu asaidie, fungua ufahamu wao. Huyu ni mali ya mtu sasa. Aisikilize sauti ya mumewe, atii sauti ya mumewe, akae pamoja, wapange mipango pamoja. Tunawakomboa na maroho ya kurithi ya ukoo, kizazi cha tatu na cha nne, roho za kuachana, roho za mafarakano na magomvi na maneno kama amekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. Toka kwa jina la Yesu. Kusanyiko ile la kumbariki sio la kula ndafu na sausage. Toka wanaokula sausage na ndafu wakaleta uchongezi, watembee kwa matumbo hao. Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwanamke anapambwa, mwanamke anapelekwa saluni, asibaki na kucha kama nyau. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia uwepo wako wewe Bwana.
One time tumeenda pale kwenye mkutano wa Injili. Sasa katika ile kusukumana sukumana pale, mhubiri ameanza kuomba sijui nini na nini. Mmoja akanisukuma nikaanguka chini. Nilipoanguka chini nikakutana na mbigili, nikatoa mlio ash. Nilipotoa ash, tayari kundi limekuja wakanishika mkono. Sasa kunishika mkono akasema toka kwa jina la Yesu, toka. Sasa mimi hasira nimeanguka, nimechomwa na mwiba, nikasema niachieni. Nikasikia mtumishi John njoo, hili lina nguvu. Wakaja pale sasa, nikwambie kwa jina Yesu tunakuamuru moto funguka. Mtumishi mmoja akasema pepo la kiburi toka, toka. Sasa mimi ninapotaka kujinani hivi ndio naonekana pepo sasa lenyewe linafanya fujo. Kwenye mkutano wote wa Injili, mhubiri anapohubiri wako na kachumba fulani kapo kule nyuma kule. Kama watu walishindwa kukuelewa huku mbele ya watu, ukipelekwa kule usifikiri utaeleweka. Sasa wakanibeba, nimepelekwa kule. Sasa ninapotaka kujizuia usoni ndio naonekana sasa ndio pepo lenyewe lina kiburi. Nikasikia mtumishi mmoja anasema, mtumishi Zebedayo. Nilifumbua jicho nimuone huyo Zebedayo. Alikuwa amevaa suruali ya jeje, alafu tai yake ina msalaba. Nikasema nimekwisha. Alipofika pale Zebedayo, kwanza wakamwachia ile kazi peke yake. Akaanza kusema moto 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 moto. Akaniminya mashavu. Akili tu Mungu najua naye ni wa huruma. Akasema Devi mwanangu, nikasikia sauti sasa, usishindane na hawa. Kama unataka uendelee kuwa hauna pepo, endelea. Ikabidi niwe na pepo sasa. Na mimi ikabidi nianze kulia, naungua, naungua. Hi, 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 hi. Sasa yule jamaa akasema toka, anasema hi. Akaniambia funga kinywa. Shh. Nikasema, Akasema aya toka. Nikasema sasa kumbuka yale matukio yote yametokea kwa haraka sana, alafu mimi bado nina hasira vitu alivyonifanyia, nikafanya kosa lingine jamani. Si nikaanza kuwafokea, siku nyingine mwe mnasikiliza. Nikasikia watumishi bado.
Leo kuna kitu nataka kuzungumza cha msingi sana, na shukuru Mungu amezidi kutupa neema na neema yake ni kubwa sana. Ukisoma katika Timotheo 2:4 na ule mstari wa pili, Biblia inasema lihubiri neno, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufahao na wakati usiokufaa, karipia. Biblia inatutaka tukaripie, kemea. Biblia inataka tukemee na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Biblia inasema na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa nini Biblia inasema kuonya kwa uvumilivu? Kwa sababu utakapokuwa unaonya, utakapokuwa unakaripia, yawezekana pakatokea matusi mengi, watu wakitukana, watu wakiziaki, lakini watu wakifanya hata ambayo na kufuru nyingi kwa sababu ya kile unachowaonya. Na tatizo tulionalo leo ni kwamba watu hawapendi kuonywa, watu hawapendi kukaripiwa, watu hawapendi kuambiwa ukweli, Watu hawapendi waambiwe maovu yao. Watu wanapenda wapambwe, watu wanapendwa kusifiwa, watu wanapendwa kuambiwa mambo mazuri mazuri tu, lakini unapowaambia mambo mabaya wanaoyatenda na kuwaonya, huwa wanakuja juu na kuleta maneno mbalimbali ambayo yanakuwa sio ya baraka. Kwa hiyo wachungaji wamekosa watu wa kuwaonya na kuwakemea kama vile ambavyo wao wakemea washirika kwa habari ya mambo mbalimbali. Lakini Mungu amenipa neema, nitasimama kusema ukweli na kukemea kila kinachoendelea ambacho si sahihi katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo watu ukiwakemea wanasema unawatukana, watu ukiwaonya wanasema una matusi, na inazungumzwa yani kwa namna fulani kwamba ionekane kile unachokifanya ni kibaya. Lakini wao wanapokuwa wanawaonya washirika kwa bali ya makosa yao, je, huwa wanawatukana? Kwa nini sasa wao tuwaonye alafu waseme tunawatukana? Au wao wakemewe alafu waseme kuwa wanatukana? Kwa hiyo ndio dunia ilipofika kwamba hawataki kuambiwa ukweli watu, hawataki kuambiwa habari ya maovu yao. Dunia ndipo iliyofika, wanataka kusifiwa. Na ukishakuwa na kanisa ambalo unakemea uovu na dhambi, kanisa hilo mara nyingi wengi huwa hawapendi kwenda kusali pale. Wengi huwa wanapenda kwenye makanisa ambayo yanahubiri mambo mafanikio na maisha mengine ambayo ni hapa hapa duniani, lakini wanasahau kwamba hakuna kitakachodumu. Wako watu walikuwa maarufu lakini wameshafariki. Wako watu mashuhuri duniani lakini leo hatuko nao tena. Kwa hiyo maisha yetu sisi wanadamu yana kikomo chake, yana muda wake, yana mwisho wake. Kwa hiyo kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hapa chini ya jua ana mwisho wake wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo tukianza kuwaeleza kwamba watende mema ili wakutane na Mungu aliyewaumba, basi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mzee wangu Hananja amekuwa akinijibu kwa habari ya kile nilichomwambia kwamba aache mizaa, aache mizaa katika nyumba ya Mungu, kwa sababu unapoitwa mchungaji umepewa dhamana na nyuma yako kuna watu. Kwa hiyo ukiwaambia watu ujinga watachukua ujinga. Ukiwapa watu maarifa watapata watu maarifa. Ukiwafanya watu kucheka na kuwachekesha katika vichekesho mbalimbali watacheka. Sisi hatukuitwa kuchekesha watu, tumeitwa watu kuwahubiri Injili, kuambia watu habari ya neema ya Yesu Kristo aliyowafia pale Kalvari, kuambia kwamba jamani, Yesu aliwafia pale msalabani, mwache dhambi, mwache uovu, kwa sababu katika dunia hii ukiachilia mbali kwa habari ya wokovu, kuna vikundi mbalimbali vya sanaa kule, watu wanachekeshwa huko na watu wametoka kwenye dhambi ya kuchekeshwa huko, wakilewa, wakinywa pombe katika mabaa na komedi mbalimbali zikifanywa. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tuliookoka, hapana. Sisi watu wa Mungu hata mambo ya kutaniana, mambo wanaosema mtani wangu huyu, huyu mtani wangu, hapana. Sisi hatuna utani. Biblia inasema maneno yetu yawe ndio na sio. Kwa hiyo mambo ya utani, sijui kabila hili na kabila lile kutaniana, kwetu sisi hatuna hayo mambo. Sisi tunasema ndio na sio, hatuna hayo mambo. Kwa hiyo lazima tuwe serious, kwa sababu ufalme wa giza unapovuna watu wake uko serious sana. Hawana mchezo, wanafanya kazi kweli kweli kuhakikisha watu wanawatokomeza kuzimu. Watu wanatokomea na watu hawajui kuwa hali ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Ndugu zangu, watu wanateseka, watu wanalia, watu wanajuta, watu wanaomba nafasi nyingine tena ya kuwa duniani, lakini haiwezekani. Kwa hiyo unapowachekesha watu na kuleta mizaa mbalimbali, na wewe umeitwa kuwaonya watu, kuwakaripia na kuwafundisha watu wakisimame katika misingi mizuri, na wewe ukawachekea, maana yake nini? Unatengeneza kitu kinachoitwa midhaa. Na mizaa inapokuwepo inafanya watu waache kumheshimu Mungu na kuona Mungu ni wa kawaida, Mungu anaweza kumtania. Hapana, Mungu sio wa mchezo. Mungu anatisha. Mungu sio wa kawaida. Mungu sio wa kawaida. Kwa hiyo watu wasimchukulie kawaida.
Unapomchukulia Mungu kawaida na kuona kazi ile ya msalaba kwamba ilikuwa ni ya mizaha au ya vichekesho, wakati yeye alimwaga damu yake pale, aliteswa, alisulubiwa, alifanyiwa kila aina ya unyama, lakini yeye alivumilia mpaka mwisho na sisi tukapata neema ya kuokolewa. Kwa hiyo niseme kwamba mizaha sio mizuri. Katika Biblia, kitabu kile cha Zaburi 1:1, Biblia inasema, eli mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kuna maonyo ya watu hapa, wanaonywa kwamba hatutakiwi kwenda katika shauri la wasio haki, yani watu wasiomcha Mungu, watu ambao wanakaa katika hali ambayo haimpendezi Mungu. Biblia inasema tutoke katikati yao tukatengwe nao. Na watu wengi wanachukulia ule mfano wa Bwana Yesu alipoenda kwa wenye dhambi. Bwana Yesu alipoenda kwa wenye dhambi, hakufanya dhambi ya wale wenye dhambi, alienda kuwatoa watu katika dhambi zao. Kwa hiyo ukisema kwamba Yesu alikaa na Mafarisayo, alikaa na Masadukayo, alikaa na watu wenye dhambi, lengo la kukaa na watu wenye dhambi ni kuwatoa katika dhambi, lakini sio kufanana na wale wenye dhambi au kuishi kama wenye dhambi wanavyoishi. Hapana, kwa sababu yeye haikuonekana dhambi ndani yake. Kwa hiyo Biblia inatuonya sana wasio haki wala wasiosimama katika njia ya wakosaji. Anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Leo hii kumekuwa na mizaha mingi, watu wanaketi, wanatania. Hebu angalia utani kama huu, hebu angalia utani kama huu. Ndio maana tunasimama mahali tunasema kwamba wahubiri, acheni mizaha, watu wanakwenda kuzimu, watu wanateseka, watu wanaishi maisha magumu. Hebu tazama mzaha huu alafu uniambie hapa, kweli kweli hiki ndiyo kitu ambacho Yesu Kristo anakihitaji kwetu? Kweli Yesu Kristo anahitaji tucheke kwa namna hii, tulete mzaha kwa namna hii? Hapana. Ni kweli kila mwanadamu anafurahi na kucheka, lakini sio kutumia neno la Mungu kuchekesha watu. Neno la Mungu ni kwa ajili ya kuwatoa watu katika uovu na dhambi. Na sisi tuliookoka hatutakii kwenda kwenye mabaraza yenye mizaha, sehemu za makomedia ni kule, watu wanaochekesha chekesha, watu wanaofanya mizaha ya namna hiyo. Comedian sisi hapana. Tulipookoka, yani wewe uliyemwamini Yesu Kristo, wewe uliyemwamini Yesu Kristo hauruhusiwi kuangalia comedy za kina Joti. Hauruhusiwi kuangalia vichekesho vya kina Bambo, sijui kina nani wanachekesha chekesha tu pale. Hapana, sisi hatuko hivyo. Hatuko hivyo. Haturuhusiwi kukanyaga katika eneo hizo za maeneo yao ya kuchekesha au kuangalia katika mitandao namna wanavyochekesha na sisi tukacheka. Hapana. Kwanza comedian nyingi, hawa makomedian wengi wanatangaza hata na ushoga. So unakuta ni kijana wa kiume lakini anavaa sketi, anaweka lipstick, anaweka wig, anafanya, yani anafanana na mwanamke kabisa. Na watu katika saikolojia yao wanajua kabisa yule ni mwanaume, alafu anafanya mambo ya kike. Kwa hiyo watu wanacheka, wanafurahi, lakini hawajui kuwa wanapanda mbegu ya ushoga kwa watoto wao wa kiume wanaokuwa wanatazama mambo yale. Kwa hiyo sisi tuliookoka hatutakiwi kukaa katika eneo hizo, mabaraza ya watu wenye mizaha. Sasa na wachungaji nao wamekuwa kama wakina Joti. Wainjilisti nao wamekuwa kama wakina Joti. Na kumeinuka kwa sababu wachungaji wamekuwa na mizaha mingi, wameinuka hata watoto wa shirika ndani ya makanisa sasa hivi wanaanza kutunga vichekesho kupitia Biblia. Ni kosa kubwa sana mbele za Mungu, na Mungu anachukia vitu vya namna hii. Ndiyo. Sasa vitu vya namna hii, mtu unaitwa kwenye harusi, ubariki, unapewa heshima zote, lakini unafanya vitu vya namna hii. Mambo haya hayampendezi Mungu. Kwa hiyo mimi kama mchungaji ambaye Bwana ameniita kukemea uovu, lazima tutaukemea tu, hata kama mtakasirika, hata kama mtasema tunafoka foka. Pana, tuko hapa kusema neema ile ya Kristo ambayo Bwana ameachilia kwetu. Tumwamini yeye, tuache midhaa, tuache dhambi ili tuweze kuingia mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna maisha baada ya maisha haya unayoyaona. Kuna maisha baada ya maisha haya unayoyaona. Na ndio maana kila itwapo leo kuna watu wanakufa. Wanaondoka kwenda kwenye maisha mengine. Wanaenda kukutana na muumba wao. Watamwambia nini sasa kama waliishi katika maisha ya dhambi? Wachungaji, tutatoa hesabu. Leo hii unaweza ukasema wacha niende kuzimu, wacha niende kuzimu tu, kama unataka njoo nipeleke. Lakini nataka niseme hujaijua tu kuzimu inafananaje.
Wale ambao wameshakwisha kwenda kule wanajua mateso ya kule. Ukisoma katika kitabu cha Luka unakumbuka mtu yule ambaye Biblia inasema alikuwa tajiri pamoja na Lazaro. Yule tajiri alipokufa na Lazaro, na yule Lazaro hakiwa pale katika kifua cha Ibrahimu, Biblia inasema yule tajiri akainua macho yake akamtazama yule Lazaro aliyekuwa na mdharau duniani. Biblia inasema kwamba kilichotokea, yule tajiri aliomba, akaomba na kubembeleza, angalau Lazaro achovye ncha ya kidole chake katika maji, aje tonye tu lile tonye liuburudishe ulimi wake. Lakini akaambia, wewe ulishapata mema, uliishi katika yale unayotaka kuyaishi, na katika yale aliyoyaomba na akayakosa. Mojawapo aliomba akasema, ninaomba umtume mtu Ibrahimu, naomba umtume mtu aende duniani. Kule duniani kuna wako ndugu zangu, awaambie kwamba wasifike hapa nilipofika. Alitamani hata yeye mwenyewe kwa maumivu aliyokuwa anayapata, kwa mateso aliyokuwa anayasikia, alitamani kabisa hata ndugu zake wasifike. Yaani aliwahurumia ndugu zake ambao aliwaacha duniani, ambao na wao wanaishi kama yeye anavyoishi, na yeye tayari ameshakuwa kuzimu. Kwa hiyo ndugu yangu, tunapozungumza kwa habari ya kuzimu, hatuzungumzi kwa ushabiki, hatuzungumzi kwa mambo ya kuchekesha. Ni maisha halisi, watu wanaishi, wanateseka, wanalia. We fikiria mtu aliye kuzimu, aliyekufa miaka 2000 iliyopita au nyuma ya miaka 2000 iliyopita, akaenda kuzimu mpaka leo anateseka. Yaani kule hakuna kupoa, ni mateso kila wakati, ni mateso kila muda, ni mateso kila saa, ni mateso kila sekunde inayokwenda kwa leo hii, kila sekunde inayokwenda kwa Mungu ambao tupo sisi duniani hapa. Wanatamani kupata sekunde waje wafanye matengenezo, wanatamani waje wapate hata muda mchache waje wafanye matengenezo. Wanatamani bora wangeliishi duniani katika maisha magumu na mazito, lakini angalau wafike mbinguni. Kwa hiyo ndugu yangu, acheni mizaha. Yesu Kristo anarudi, anakuja kulichukua kanisa. Yesu Kristo hatakuja kuchukua watu wenye mizaha, watu wanaokaa kwenye mabaraza ya komedi. Kwa hiyo acha mizaha, acha dharau, usidharau. Katika kile kitabu cha Tito 2:15, Biblia inasema, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Leo unaweza ukanidharau, lakini ipo siku ambako hautanidharau. Utanikumbuka, utasema ni heri mchungaji yule alihubiri kweli, ni heri mchungaji yule aliniambia ukweli. Lakini kwa nini nilikuwa kiburi? Kwa nini nilidanganywa na dunia? Kwa nini nilijiona kwamba mimi ni mimi? Ona nilipofika. Kwa hiyo wengi wako wanalia na waraumu wachungaji wao kwa kuto kuwaeleza ukweli. Wachungaji wao waliwadharau, wachungaji wao walidharau neno la Mungu, walipuuza, waliwaaminisha watu kwamba waishi maisha wanayotaka duniani, waishi maisha ya watafute hela popote ilipo bila kujali roho zao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mambo haya yanasikitisha na mambo haya yanahuzunisha kama kanisa. Nitaendelea kuwaonya na Mungu akusaidie mahali popote. Tubu, acha dhambi, ishi maisha matakatifu, tafuta kanisa ambalo watu hawana mizaa, tafuta kanisa ambalo wanahubiri injili ya kweli, kaa pale, kwa sababu baada ya haya kuna maisha mengine. Uzuri wako hautakusaidia, mali hazitakusaidia, elimu yako haitakusaidia. Wako watu mashuhuri wako kuzimu, wako watu wenye PhD, watu wako wenye masters wako kuzimu, kuna marais wako kuzimu, kuna mawaziri, wabunge, maskini na kila mtu mwenye rika yuko kule kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu aliingia kule kwa kufanya kushupaza shingo yake. Yasema ashupazaye shingo na mwisho wake shingo ile ukatika na hakuna dawa. Mungu akusaidie wewe unayesikia maonyo mara nyingi ninapokuwa ninaonya, endelea kuishi katika hayo na Mungu atakusaidia na siku moja utamwona Bwana. Shalom, shalom, barikiwe. Amen.
Ungekuja unichukue nipeleke. Wewe usema hata kwenda motoni. Hey, moto. Ah, wewe nakupa tabu. Unakuta leo mchungaji kabisa anatanguliza watu jehanamu, ataenda motoni. Moto. Wote hao moto wewe nini bwana, unakaa sauti bure. Unatafuta hela kwa namna hiyo, hatutafuti hela hivyo. Unaumia bure sauti ya kuongea na mke wako, unakauka bure sauti. Sauti ya kuongea na watoto wako unaimaliza, watu wanakuangalia na maisha yako, unafoka bure na kuona hamna kitu. Hopeless na kelele tu. Sema nao, watu hawa ni watu wa Mungu, na useme nao kwa amani na injili ya amani, Paulo anasema. Wale kuja leo watumishi wa leo wakufoka saa zote.
Mm.
Yaani sisi tumelelewa hivyo, baba anayefoka ndio baba mzuri, mwalimu anayechapa chapa shuleni, wazazi wanafurahia kweli.
Mm. Mm.
Bosi anayefoka, bwana yuko serious huyu. Huyu hayuko serious, ana changamoto ya afya ya akili. Unamfokea nani? Umri kama ume unanifokea kweli?
Mm.
Ndugu mtangazaji, umri kama unifokee mimi nibadilike umri huu.
Mm.
Naenda motoni, nipeleke motoni hata kesho. Mimi nataka kwenda motoni. Shetani akae peke yake, nipeleke. Niende huko motoni. Kwani shetani wa watu wamekosea nini? Pengine sasa nataka kwenda mimi na watu wanaocheka, watu wataenda motoni. Kama wataenda motoni kwa kucheka, wacha waende.
Mm.
Hata wanaopita barabarani huko wanacheka. Sijasema mimi nilivyo hapa, sijasema watu wanacheka. Wakiniona watu wanacheka, sasa nafanyaje? Nitabidi kuzuia midomo ya watu. Usicheke, usicheke. Kuna mtumishi mmoja anayefoka, amekataza usicheke. Nitapelekwa jehanamu na yeye. Wewe nipeleke jehanamu bwana hata kesho. Mimi nataka kwenda nikatalii nijue kulivyo. Toka hapa na ujinga wako. Unafoka bure, unawatisha waumini wajinga wajinga, wanatafuta content. Endelea kutafuta content. Na mimi hii siachi, staili yangu siachi. Na ubiri hivi hivi siachi. Mbwa mzee afundishwe tabia mpya, na alafu tena usiachelewa milele.
Mpya. Furahini siku zote, tena anasema furahini.
Furahini siku zote katika Bwana. Tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote.
Mm. Mm.
Furahini siku zote.
Yes.
Na matunda ya Roho Mtakatifu, Galatia 5:22-23, tunda la furaha lipo.
Mm.
Tunda la Roho furaha. Ukiona mtu ana furaha, tunda la Roho halipo.
Furaha, pendo, amani, hana amani,
Tunda la Roho upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili.
uvumilivu, utu, fadhili, upole, kiasi.
Hayo yote ni matunda ya Roho na kiasi. Upole.
Mm.
Mtu una upole bwana vipi?
Mm.
Tatizo liko wapi? Yaani mtumishi ukiingia watu hawana raha.
Ukikosa furaha huwezi kuwa mpole, unakuwa mkali. Tunda moja ukikosa tu.
Hiyo ni changamoto hiyo. Mimi nina taasisi ya changamoto ya afya ya akili.
Ukikosa moja tu.
Ukiona mkali kila wakati mtu, changamoto ya afya ya akili.
Furaha hana.
Hana.
Sio mpole, yanaendana.
Nyumbani kama mke nyumbani kamvuruga, anaenda kupokea waumini.
Furaha na upole vinaendana.
Vinafuatana hivi. Furaha na upole, furaha na amani vinafuatana.
Ukiona matunda yote ya Roho. Matunda yote ya Roho yanafuatana.
Furaha na upendo vinafuatana. Na Biblia inasema furaha ya Bwana ndio nguvu zangu.
Mm. Yes.
Mungu mwenyewe anafurahi.
Mm, yeah.
We nani?
Kwa hiyo tusipofurahi hatuna nguvu.
Hatuna we, nipeleke mimi huko jehanamu unakotaka.
Hatuna.
Nipeleke hata kesho nipeleke. Wala usipite humu watu anasema mwacheni aseme. Aseme na asibadiliki. Nipeleke huko jehanamu. Na kesho nahubiri hivyo hivyo watu wanafurahi na songa mbele. Wengine wakiniona tu kimo changu wanacheka. Sasa nitaenda kujiongeza gym niwe mrefu zaidi.
Mm.
Wakiniona tu wanacheka.
Injili ni habari njema. Habari njema si ya furaha.
Ni habari njema. Paulo anaiandika na injili ya amani kwenye Efeso sura ya 6, na injili ya amani.
Mm.
Hatuna injili ya ugomvi.
Habari njema haiwezi kusema mtu anaungua.
Habari njema kutoka vitani ndio maana ya neno evangelion.
Yes. Mm.
Huwezi kuwaletea watu habari njema kutoka, unawafokea, unawapa matumaini kwamba pamoja wote askari wamekufa, lakini tunatangaza uzima, tunatangaza ushindi, tunatangaza mafanikio, unasonga mbele.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yep.
Sasa mafanikio utayatangaza kwa kufoka. Leo tunafanikiwa, tutanunua gari. Unanunua gari unafoka. Unanunua nyumba unafoka. Nanunua nyumba kwa jina la Yesu leo. Bwana, hawa wana changamoto ya afya ya akili, malezi mabaya ya kufokewa. Nyumbani hakuna raha, mke wake na watu wengine hata mafundisho ya ndoa hawayataki. Ukiona mtu hataki mafundisho ya ndoa, nyumbani sio kuzuri. Ama nguvu ya kiume imekwisha. Sasa naona nyie mkiongea mnakosana ujue. Wakati kitabu cha Wimbo Ulio Bora kinazungumza mapenzi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni tabu nyingine. Mimi naendelea ndugu mtangazaji, sinyamazi. Na nyie huyu anayetaka kunipeleka jehanamu aje anichukue kesho. Kama ametumwa na Mungu, yeye sekretari wake anipeleke. Na amechelewa sana na siachi. Mungu atubariki wapendwa. Ni mwaka wa furaha. Lazima Mungu aturudishie kicheko na furaha. Mizaa ni kuendelea kutenda dhambi wakati mko makanisani. Mizaa ni mchungaji uko mbele anatukana, watu wanamwangalia. Hawaondoki, hiyo ni mizaha hiyo. Sio tumekuja kufuata habari njema, sio matusi, sio kutukana watu, sio kusema watu. Hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Maana changamoto ya afya ya akili ina mara mbili kama mwanamume. Ukiona mwanamume anafoka foka sana, ama nguvu za kiume hana. Sasa pale nyumbani mke hasa anakuwa tabu kweli yani. Jambo la pili hana hela. Mambo mawili hayo, nguvu hana, Kwa hiyo anaweka mkwala wa kufoka. Jambo la pili, hana hela. Lakini sisi kama tunafundisha mambo ya ndoa, mtu amekamilika wala hapati shida. Ukiona mtu anakataa mafundisho ya ndoa, mambo yamekaa vibaya, na mke wake anamwambia sikiliza chuma hicho, kula chuma hicho, na sasa mambo hayaendi, njoo ufanyiwe maombi. Kwa hiyo kwa jina la Yesu yote yanawezekana. Na hiki nayo utasema anafanya mizaha, twende tu, na ndio hivi hivi staili yangu mpaka Yesu atakaporudi. Wewe ambaye umepewa sekretari wa Mungu nipeleke jehanamu hata kesho. Wewe njoo, niko hapa, njoo nichukue unipeleke. Mimi napenda kwenda huko. Mimi nataka. Nenda wewe mbinguni. Nenda. Na Mungu akubariki wewe mwenda mbinguni. Na Mungu anilani mimi naenda jehanamu. Ubarikiwe wewe unaenda mbinguni. Usikauke sauti bure ya kuongea na mke wako na watoto wako. Unawatemea mate bure tu waumini walio karibu karibu yako. Waumini hawakwambii tu, unawatemea mate.
Amen, amen.
Na Mungu awabariki.
Amen.